Dunia ni ulimwengu wa vita na dunia haiachi kutushangaza. Na kadri siku zinavyozidi kwenda, wakati tupo katika hili linatokea lingine. Tupo kwenye mgogoro wa Urusi na Ukraini, huku Israeli na Palestina wamelianzisha na wao, kwa sababu dunia ni uwanja wa vita. Na dunia hii ndiyo kawaida yake, haiwezi kuishi bila vita, haiwezi kuishi bila kupigana. Ulimwengu huu hauwezi ukaenda bila vita, hauwezi ukaenda bila mapambano, lakini hii yote ni kwa sababu tu ya sababu fulani fulani. Sasa ukiangalia hapa kuna taarifa kuwa kuna vita vimetokea. Vita vimetokea. Yaani leo hii tunaongea, hii ni tarehe 8 leo hii. Lakini hapa tunaongelea ni siku kuanzia tarehe 6, 7 mpaka leo hii 8 Jumapili na kuendelea huku. Vita vimetokea. Hamas, kundi lile la Hamas ambalo linajulikana kama ni kundi la kigaidi, kwa sababu kwa watu wa magharibi na watu wao na washirika wao, hawa jamaa wanaonekana kama ni kundi la kinyang'au ili Hamas. Lakini wakati ndani ya Palestina wao jamaa hawaonekani kuwa wao ni manyang'au. Ndani ya Palestina hawa jamaa wanaonekana ni wapigania uhuru, wanaonekana ni wapigania ardhi yao ambayo kuna wavamizi ambao walikuja kuwavamia, ambao wavamizi hawa ni taifa la Israeli. Sasa hapa naomba unisikilize vizuri na uweze kunipata vizuri zaidi. Kwa sababu kwa Israeli wao kama Israeli, wao wa Israeli kuua wa Palestina hakuna shida. Ila Hamas wakiua Wayahudi inakuwa ni changamoto kubwa duniani, kwa sababu ulimwengu hauna usawa, kwa sababu dunia haina usawa. Wayahudi wakiuawa na Hamas kuna shida kubwa, na hii vita automatic inakuwa ni vita vya dunia. Na juzi hapa mmeona, kwa sababu hali imekuwa sio hali nzuri sana, na upande wote, pande zote mbili kati ya huku Palestina pamoja na Israel wameuawa watu zaidi ya 1000. Lakini kuna waliojeruhiwa wako kama watu 5000 au na zaidi, 5000 na zaidi. Lakini tunaambiwa watu 50,000 wameyahama makazi yao. Kwa hiyo huko hawa Hamas wanaonekana walikuwa wamejipanga muda mrefu kwa sababu ya kile wanachokiita uonevu. Na Israel ukumbuke wana mfumo bora kabisa wa ulinzi, mfumo bora kabisa wa ulinzi ambao mfumo huu ni unaitwa the Iron Dome. Na hii the Iron Dome, lakini unaambiwa hawa majamaa hawa Hamas wamepiga makombora kuelekea upande wa Israeli, na ndio maana wameua watu zaidi ya 400, Wayahudi zaidi ya 400 wameuawa pale na wengine wamejeruhiwa hapo Israeli. Lakini hii yote ni nini? Ukiangalia mataifa makubwa sasa, mfano, nikupe mfano mdogo. Taifa kubwa kama Marekani, wao wamesema wanakaa upande wa Israeli, kuisupport Israeli, na huo wanauchukulia ni unyang'au. Wachukulia hicho ni kitendo cha kinyang'au kilichotokea. Wachukulia ni kitendo cha kigaidi ambacho kimetokea hapo kwa taifa la Israeli kuweza kupigwa. Sasa kama tungekuwa katika hali tofauti ya kimataifa, Wapalestina wangeweza kutegemea huruma ya kushoto ya kimataifa. Lakini Marekani hii inayoongozwa na mambo leo na watandawazi, kwa hakika hawawajali wa Palestina. Na ingawa hawako karibu sana na sera za taifa la Israeli pia, lakini hawawajali sana wa Palestina. Ndio maana nakwambia hii dunia siku zote tumekuwa tukiongea, ukiangalia Marekani anakuwaga ni mhusika mkubwa sana wa vurugu duniani. Na hili naomba tuongee tu, anakuwaga mhusika mkubwa sana wa vurugu duniani. Okay, nitaliongea. Lakini watu 400 wamekufa kutokana na shambulizi hili la Hamas, ambayo Hamas sasa huku tunajua kama ni kundi la manyang'au, lakini kwa upande wa Palestina wao wanachukuliwa sio manyang'au. Hamas wanachukuliwa wao kama ni mashujaa wapigania uhuru wa taifa lao. Na hawa jamaa walikuwa wamejipanga muda mrefu, kwa sababu walikuwa wanatumia parachuti zenye mota. Mpaka unajiuliza hawa jamaa ni vipi? Parachuti zenye mota, walikuwa wanatumia maparachuti ambayo yana mota, na unaambiwa yana uwezo wa kukimbia kilomita 35 kwa lisaa.
Hizo parachuti. Hawa Hamas wamejipanga. Kwa hiyo umeona hapa, pamoja na kuwa mifumo ya ulinzi wanayo kule Israeli ambayo ni the Iron Dome, lakini pia unaona intelijensia ya Israeli ambayo ni Mossad, hapa wameonyesha udhaifu mkubwa sana, kwa sababu hawa Hamas kumbe walikuwa wanajipanga polepole, lakini Mossad walishindwa kubaini hivyo vitendo, walishindwa kubaini. Kwa watu 400 wamefanyaje? Wamekufa. Kwa hiyo imekuwa ni pigo kubwa sana sana kwa taifa la Israeli. Ndugu yangu Mpoki hapa anasema usalama umekuwa mdogo sana, Netanyahu amejisahau, maana adui amepata nguvu. Haya ni maneno ya Mpoki Buya Mwandagazi. Na anasema ndani ya saa 48 pekee watu 1000 wamekufa ndani ya Israeli na Palestina. Na akasema kinachoonekana mpaka sasa ni kwamba usalama ndani ya Israeli umekuwa mdogo na Mossad wameonyesha udhaifu mkubwa. Hamas wamekuwa bora zaidi, japo gharama wanayoilipa ni kubwa, kwa sababu sasa hivi wanashambulia kweli. Hiyo Palestina inashambuliwa vibaya mno mno, inashambuliwa vibaya mno. Sasa nataka niongee hapa baadhi ya mambo ambayo nataka uweze kuyaelewa kuhusiana na hiki nilichokiongea, kwa sababu tunakumbuka ulimwengu huu umegawanywa, na ndiyo furaha ya Marekani kuwa dunia imegawanywa katika vipande vipande, kwa sababu tukumbuke Ujerumani, Marekani na Uingereza tangu miaka ya zamani. Ndugu yangu Adu Ladu Ngadu ameandika ili andiko na makala tumeiweka hapa hapa IBM. Ameandika hii kuwa tupo kwenye ulimwengu ambao uligawanywa, na ulimwengu huu kugawanywa ndio hivi, kama ikagawanywa Asia, kagawanywa Europe, alafu ikaja ikagawanywa Africa. Yaani ni hivyo. Kwa hiyo tunaishi kwenye ulimwengu ambao ni ulimwengu umegawanyika, na ulimwengu huu kugawanyika, lakini kuna sababu, kwa sababu mtu anapotaka kugain power ndo ile asiyojua bado wanatumia ile method ya divide and rule, kwa maana kuwa ukiwagawa ni rahisi kuwatawala. Mmoja utampa nguvu, mwingine utamnyima, alafu huyu uliyemnyima akitaka kukohoa utamtumia huyu uliyempa nguvu kumpiga huyu. Ndicho hicho wanachokifanya. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona Marekani siku zote ndo amekuwa ni mtu wa kuvuruga dunia. Naongea hivi kwa sababu gani? Naongea hivi kwa sababu juzi hapa haya mataifa ya Kiarabu Vladimir Putin alikuwa ameyapatanisha, na hata alikuwa ametaka Israeli na Irani waweze kupatana, Israeli na Palestina waweze kupatana. Lakini kama nakumbuka vizuri, ni Waisraeli ndio walikuwa wanajitoa kwenye huo mpango wa kuweza kupatana. Umeona? Lakini na Wairani na wao wakasema hawa jamaa hawa kupatana nao hawa, hii itakuwa issue nyingine. Lakini lengo kabisa la Vladimir Putin ilikuwa ni kuunganisha ulimwengu. Kwa sisi ni ndugu, hatufai kupigana. Sisi ni ndugu ambao tunatakiwa tuishi kwa amani. Sisi ni ndugu ambao tunatakiwa tuishi kwa ubinadamu, tuishi kwa utu, kwa sababu sisi sote ni binadamu. Yaani wewe tengeneza hiki, alafu mimi nitatengeneza hiki, tutafanya biashara, tutauziana. Lakini hicho kitu watu wa Ulaya hawakubaliani nacho hata kidogo. Na ndio maana unaona watu wa Ulaya pamoja na Marekani wanamchukia Vladimir Putin, kwa sababu Vladimir Putin yuko katika lile neno katika Biblia linasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Lakini wao kazi yao ni kuvuruga dunia. Na kuvuruga huku dunia ndiko kumekosababisha sasa kunakuwa na majanga mbalimbali. Fuatilia hata vita vya Urusi na Ukraine pale. Kinachotokea ni nini? Kinachotokea ni kwa sababu Marekani yuko pale. Marekani amejiestablish pale. Na ukumbuke kwa sababu ule umoja wa Kisovieti ulikuwa ni umoja wenye nguvu, lakini umoja ambao ulikuwa unafundisha sera za ujamaa, zile sera za kina Karl Marx, za kina yes, ndo sera zilikuwa unafundisha hizo. Kwa hiyo sasa Marekani hawakutaka, kwa sababu Marekani wao ni mabepari, ni taifa la kibepari. Yaani ubepari unahusika na unyonyaji. Kwa maana kuwa wewe kama utatajirika tajirika, mnyonye mtu kadiri uwezavyo, maadamu mtu uweze kutajirika. Kwa hiyo iko tofauti. Sasa hii USSR Wakati ule wameanzisha hawa wakina nani, Joseph Stalin, lakini alikuwepo na ndugu yake mmoja alikuwa anaitwa Leon Trotsky miaka 1922. Lengo walikuwa ni kusambaza ujamaa duniani. Na ujamaa ukishasambaa duniani, manake kwenye ujamaa ndiko ambako kuna upendo, kwenye ujamaa. Na ndio maana unaweza kukuta mataifa kama Urusi, mataifa kama China, mataifa kama Korea Kaskazini ni mataifa ambayo unaona wana ule ujamaa, sera zao wanaongozwa kwa ujamaa. Ambapo sasa kwenye huu ujamaa mali yote inakuwa ni ya serikali, lakini msimamizi, niseme msimamizi wa hizi mali, makampuni ni anakuwa ni serikali, lakini wananchi ndio wanaonufaika. Ndio kwenye ujamaa. Lakini kwenye ubepari unakuta mtu mmoja ni tajiri, alafu kuna watu huku wengine wanapata shida, ambapo sasa ndio hizo sera walikuwa wanazi nini. Sasa kwa Marekani sasa alipoona ule umoja wa Kisoviet ambao ndani ulikuwa na mataifa 15, walikuweko wote hao wakina Urusi mwenyewe, walikuweko wakina Latvia, walikuweko wakina Lithuania, walikuweko wakina Belarusi, alikuweko Ukraine, walikuwepo wakina, yani, ziko nchi nyingi nyingi pale huku ukisikia hayo mataifa yako kama 15. Kwa Marekani yeye alichoamua kukifanya, akaamua kuwa atauvunja, yani aliapa kuwa atavunja ile USSR. Na hii USSR ilikuwa mwaka gani? Ilianzishwa tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 1922 chini ya hawa wataalam Joseph Stalin lakini na Leon Trotsky. Wakaenda wakaenda, ilipofika tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 1949 Marekani akaja akazishawishi nchi za NATO, amini nchi za Ulaya kuanzisha umoja wa NATO. Na ule umoja kazi yake ilikuwa ni kupigana na ile USSR, ule umoja wa Kisoviet. Na mwisho wa siku mwaka 1989 umoja wa Kisoviet ulianguka. Kwanza Ukraine alianza kujiondoa, maana ndo alikuwa wanamtumia sana, akaanza kujiondoa, na baada ya kujiondoa 1991 rasmi umoja wa Kisoviet ukaanguka. Lakini huu umoja wa Kisoviet ulianguka kwa sababu ya Marekani. Kwa sababu asingekuwa ni Marekani, ule umoja wa Kisoviet usingeanguka. Ndilo hili sasa, kwa sababu yeye anataka siku zote aendelee kuwa ni superpower. Yote haya tunayoyaona ni kwa sababu hiyo. Kwa Wapalestina wanaliona taifa la Israeli kama ni wavamizi, kwa sababu Wapalestina wamekuwa na historia muda mrefu pale. Okay, ukiacha hii ukienda kwenye vitabu au kwenye maandiko, kwa sababu Waisraeli wanadai pale ni kwao, wanadai pale ni kwa babu yao mzee Daudi, mfalme Daudi, ambaye yeye pale hiyo Yerusalem aliununua huo mji miaka hiyo. Umeona, miaka mingi, miaka nafikiri 1200 BCE, before common era, alinunuaga hapo. Ulikuwa ni mji wa Wayebusi, wasomaji wa Biblia wanajua. Okay, ukiachana na hiyo, lakini juzi hapa 1948 wakati taifa la Israeli linaanzishwa, Palestina ilikuwa ni nchi kubwa, tuna maendeleo na nini na kila kitu. Baada ya hapo sasa, walipokuja ule umoja wa Mataifa, wakawaambia njooni mkae hapa, kwa sababu wale Waisraeli walilalamika wakasema tunataka kurudi kwetu kwa sababu huku duniani tunateseka. Na walipoenda Umoja wa Mataifa, wasema Umoja wa Mataifa walitaka kuwaleta Uganda, lakini wale wakasema no, kwetu sisi sio Uganda. Kijiografia kwetu kunakoonyesha, inaonyesha kwetu ni Mashariki ya Kati. Mashariki ya Kati hapo sasa, hapo ambapo ndipo ikabidi Umoja wa Mataifa uende uwaweke pale. Kwenda kuwaweka pale, wakaanza kuwasogeza hawa wa nini, wa Palestina. Kwa Wapalestina kile kitendo wanakichukulia kama ni uvamizi, wamevamiwa. Ndio maana unaona vita hivyo havitakaa viishe as long as mataifa makubwa yako upande mmoja na hayaangalii kuwa hata Wapalestina pia ni watu na wenyewe. Dunia haichoki kutushangaza. Ulimwengu ni uwanja wa vita. Vita vinapiganwa huku, tuko Ukraine hasa limeanzisha tena lingine huku, nao wataingia kupigana. Alafu Marekani naye anasema mimi niko tayari kumsupport Israeli. Kwa hiyo unaweza ukaona dunia ni uwanja wa vita, watu wapenda vurugu, watu wapenda fujo. Kwa hiyo sijui hata tutasemaje, na wakipigana kule tunaumia ni sisi, kwa sababu sisi ndio tunawategemea kwa kila kitu. Sasa sijui, kwa jiandaeni, hali inaenda kuwa mbaya zaidi. Hali inaendelea kuwa mbaya zaidi. Nikukumbushe pia kuwa Marekani haijulikani, amesitisha misaada kwa Ukraine, haijulikani ni mpaka muda gani. Ndizo habari zilizoko. Nakushukuru sana mwana IBM Channel. Asante. Kwa majina yangu naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Asante sana.